Mpunga ni zao la pili la nafaka kwa umuhimu hapa Tanzania baada ya mahindi. Mpunga unalimwa kama zao la chakula na biashara kwa ajili ya soko la ndani na nje ya nchi. Wakulima wana mchango mkubwa katika mnyororo wa thamani kama wazalishaji wa mpunga hapa nchini. Kumekuwa na jitihada mbalimbali za kuboresha kilimo cha mpunga hapa nchini. Mojawapo ya jitihada hizo ni mradi wa kuongeza ushindani wa zao la mpunga CARI. Mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Ujerumani BMZ kupitia shirika la kimataifa la maendeleo la Ujerumani GIZ na unatekelezwa na shirika la KilimoTrust. Lengo la mradi ni kuongeza ushindani wa zao la mpunga ili kuboresha maisha ya wakulima wadogo katika maeneo mbalimbali ikiwemo skimu za kilimo cha mpunga. Mradi unatekelezwa kwa kushirikiana kati ya sekta binafsi na serikali kupitia ofisi za wilaya, vyuo vya mafunzo na vituo vya utafiti vilivyopo karibu na maeneo ya mradi. Skimu ya Mkindo ni mojawapo ya skimu nufaika chini ya mradi wa CARI. Skimu ya umwagiliaji ya Mkindo ni miongoni mwa skimu bora za kilimo cha mpunga. Skimu hii ina ukubwa wa jumla ya hekari 740 na wanachama 576, wanaume 325, wanawake 251.
Jambo la kwanza nalolipata faida katika skimu hii ya Mkindo, swala ya maji kwangu kwa kweli wala hayanisumbui kama mimi mkulima wa hapa.
Watu wote tuliokuwa ndani ya skimu tunafaidika ya kwamba tunalima mara mbili kwa mwaka, tofauti na wenzetu waliokuwa nje ya skimu wanalima mara moja tu kwa kutegemea mvua. Kwa hiyo ni moja ya sababu kubwa ambayo mkulima aliyekuwa ndani ya skimu anafaidika zaidi, kwa maana atakuwa anazalisha kipato mara mbili kwa mwaka na kipato kinakuwa na uhakika, kwa maana kwamba ukiyahitaji maji unayapata, tofauti na aliyekuwa nje ya skimu anategemea mvua. Mvua inapogoma basi na yeye shambani atakuwa ameumia kipato.
Kikubwa kinachowavutia wanachama katika skimu yetu ni kilimo cha uhakika. Yaani kwanza tunalima mara mbili kwa mwaka, lakini pia wanapata huduma za masoko, lakini pia wanapata huduma za mitaji.
Mradi unatekelezwa kwa njia ya mashirikisho. Kupitia mradi wa CARI kwa awamu hii iliyoanza mwaka 2018, jumla ya mashirikisho 6 yameweza kufaidika na mradi kutoka katika wilaya za Mvomero, Rufiji, Momba, Mbarali, Kyela, Busokelo, Shinyanga vijijini, Kahama, Nzega, Igunga, Maswa, Mbogwe na Geita. Mradi umefanikiwa kujenga uwezo wa wakulima kupitia kanuni bora za kilimo endelevu cha mpunga CRP, kama vile namna ya kutengeneza makinga maji, kusawazisha shamba au kuchavanga, matumizi na usimamizi sahihi wa maji, taratibu za utoaji na uingizaji wa maji kutumia kifaa AWD, taratibu sahihi za utiririshaji maji, utunzaji na usafi wa vyanzo vya maji. Pia wakulima wamejengewa uwezo wa kuimarisha ushirikiano na wadau wengine kama mnyororo wa thamani.
Ndugu zetu wa CARI wametuletea teknolojia ambayo inaitwa AWD Tube. Hii ni teknolojia kimsingi inamsaidia mkulima kugundua ni wakati gani anatakiwa aingize maji shambani na ni wakati gani anatakiwa atoe maji shambani kwa kuangalia kifaa maalumu kinachowekwa shambani. Kwa kupitia kifaa hicho kitamsaidia mkulima kugundua sasa mpunga wake ukiwa kwenye hatua ya machipukizi aweke maji yasiyozidi zaidi ya sentimita 3. Na kupitia kifaa hichi kimetusaidia sana na kuongeza kipato, kwani hapo awali tulikuwa tuna kilimo kile cha kujaza maji mengi. Kwa hiyo teknolojia hii imesaidia na wakulima sasa wanapata kipato kingi kulingana na machipukizi yanatoka kwa wingi zaidi.
Kupitia tu kile kifaa ambacho ni AWD tube ambacho pia anaweza akatengeneza kulingana na mazingira yake, akikiweza kukiinstall kwa maelekezo ambayo wataalamu tunawapa, kinampa mwelekeo sahihi kwamba saizi shamba langu linahitaji maji, saizi halihitaji maji. Mbinu ya AWD tube imesaidia kwanza kabisa ni msimu ambao naweza nikasema hatujawa na vurugu sana za maji, tofauti na misimu mingine, sababu muda ambao maji hayaruhusiwi shambani au shambani kwake tayari anayaacha anaenda kwa mwingine.
Kwa sasa tuna matumizi mazuri ya maji, kwa maana ya kwamba unaweka maji siku 7 shambani yanakaa na unatoa maji siku 7, tofauti na awali ulikuwa unaweka maji muda wote yanatembea shambani.
Kupitia teknolojia hii ya AWD tube, kama halmashauri kwa maana ya maonyesho Nane Nane imeweza kutupatia ushindi kama teknolojia bora ya kupunguza matumizi yasiyo ya lazima ya maji mashambani.
Kupitia mradi huu, Umewanufaisha wakulima kupitia mafunzo mbalimbali ya kilimo bora, mafunzo ya kilimo endelevu cha mpunga, mafunzo ya lishe, kilimo biashara, mafunzo ya elimu ya fedha, mafunzo ya kilimo cha mkataba, kuunganishwa na taasisi za fedha, kuunganishwa na wanunuzi wa mpunga, kupata pembejeo kwa gharama nafuu.
Nimefaidika sana kwa huu mradi wa CARI. Nilikuwa ninapata kwa hekari moja ya umwagiliaji napata roba 15 au 10, lakini kwa sasa napata 35 mpaka roba 40.
Msimu uliokwisha, baada ya kupata mafunzo haya, nimevuna roba 47 kwa ekari moja. Mbinu nilizojifunza kupitia mradi huu ni kuandaa shamba kwa wakati, kuweka kitalu kwa wakati, kuombeka kwa wakati.
Moja ya wadau wanaoshiriki kwenye utekelezaji wa mradi ni shirikisho la Mvomero Rice linaloongozwa na kampuni binafsi ya Petrobena kwa kushirikiana na wakulima wa maeneo ya Mkindo, Dakawa, Mvomero, kampuni ya usindikaji ya Kupe Investment, ofisi ya kilimo ya wilaya, taasisi ya utafiti wa mbegu bora za mpunga ya TARI Dakawa.
Tunawashukuru sana wadau wa Petrobena kwa msimu uliopita wametuwezesha na tunapata mbolea kwa wakati, madawa kwa wakati. Yaani kwa kweli nashukuru kwa hilo.
Walitufundisha juu ya matumizi sahihi ya viuatilifu, na hii kwa upande wa wakulima ilikuwa ni shida sana, na sisi kama wakulima wataalamu tunawasaidia kuwaelimisha wakulima wenzetu jinsi gani ya kutumia mbinu bora zaidi.
Mradi wa CARI umetusaidia kwa kuwafikia wakulima wengi kwa kuwapa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea, ya matumizi sahihi ya maji kwa mashamba yao. Hata kama mradi utaisha, tutaendelea kuwa nao wakulima au wateja ambao wanatumia mbolea zetu kwa muda mrefu zaidi.
Skimu imenufaika kwa sababu wakulima wake pamoja na wakulima wa pembeni wanapata elimu ambayo inatokana na SRP, yani Sustainable Rice Production. Wakulima wengi sasa tunaweza tukawahudumia kwa sababu maji kidogo tuliokuwa nayo au maji yaliyopo yanaweza wakahudumia wakulima wengi kuliko hapo awali.
Tumefanikiwa kuwafikia wakulima takribani 3700. Wakulima hao wamekuwa ni kama wateja kwetu sisi Petrobena, kwa sababu wengi wanakuwa wananunua mbolea. Kwa maana hiyo tumeongeza soko, na vile vile tumefanikiwa kuwawezesha wakulima wetu kupata masoko kupitia Kupo Investment ya Mkindo ambayo pia wananunua mpunga.
Nina mahusiano mazuri na wakulima, kwani nimekuwa ni soko kubwa kwao. Wanapofikiria kuuza baada ya kuvuna, wanafikiria kuuza kwa Kupo Investment Limited. Mradi wa CARI umenisaidia mimi kama mnunuzi katika maeneo kadhaa. Wameweza kunifunza mimi namna ya kufanya biashara hii kati yangu na wakulima kwa kutumia mkataba, kilimo mkataba. Hili ni kubwa ambayo naweza nikasema nimefurahia kutoka katika mradi wa CARI.
Hakika mradi wa CARI umeleta matokeo mazuri kwa wakulima na wadau wengine wa mpunga.